Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amejiunga na taifa kusimama na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwah kufuatia kifo cha babake mzee Isaac Ichungwah Ngugi. Moi alimtaja marehemu kama mtu mwaminifu na rafiki mkubwa babake marehemu Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amemtembelea kumfariji kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichungwah kufuatia kifo cha babake. Moi alimtaja marehemu mzee Isaac Ichungwah Ngugi kuwa rafiki wa muda mrefu wa babake hayati rais mstaafu Daniel Arap Moi na pia mwanachama mwaminifu wa KANU ambaye alibaki na mshikamano wake kwenye chama cha KANU maisha yake yote.
Ngugi was a great friend of my father, Mzee Moi. Back in the days in the 1940s, 50s, 60s, they knew each other. And they treated themselves with much respect and much love.
The rest of the family were radically pro Kibaki. He was radically pro Uhuru. Eh? Alituambia hata museme nini, kura yangu ni ya Uhuru na KANU. Huyo ndiye Moi amesema.
Katika rambirambi zake, mwenyekiti huyo wa chama cha KANU alibainisha kwamba uhusiano wa kifamilia kati ya familia ya Ichungwah na familia ya Moi umedumu kwa miongo kadhaa, ukiwa umejengeka katika siasa na pia urafiki wa kibinafsi.
Na baba yake na baba yangu walikuwa marafiki That's why I'm here, by the way.
Sana.
Mzee Ngugi alifariki akiwa na umri wa miaka 105 na anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake siku ya Jumatatu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, mkutano kati ya Rais William